Tiketi ya kwa taarifa zilizopo ni kwamba ziko chache na tutafanya utaratibu wa kuziongeza kwa sababu inavyoonekana demand ni kubwa sana. Kwa hiyo kama demand limekuwa kubwa, tutafanya utaratibu kuanzia leo hii kuongeza tickets ili kuwafikia Watanzania waliokuwa wengi. Wako wengi ambao wanatamani kufika. Kwa hiyo kama zitamalizika hivi sasa, nafikiri hatutakuwa tumewatendea haki wapenzi na wadau wa masumbwi kwa ujumla. Kwa hiyo tutafanya utaratibu wa kuziongeza ili kuweza kuwafikia wadau wapenzi wengi na wao waweze kushiriki kwenye tamasha ile Knockout ya Mama tarehe 26 pale Posta Kijitonyama. Kwa hiyo ni watoe shaka wapenzi, mashabiki hawa, wadau wa masumbwi kwamba tunafanya utaratibu sasa wa kuongeza tickets. Kubwa zaidi, face off itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 25 kuanzia saa 8 mchana. Siku ya Ijumaa tarehe 25 saa 8 mchana face off itaanza muda huo, na mahala itakapofanyika ni hapa hapa nje sokoni, hapo chini kwenye eneo letu ambalo siku zote tumekuwa tukifanya tukio hilo. Kwa hiyo ndipo face off itakapokwenda kufanyika. Tunawakaribisha wote Watanzania wote tarehe 26 mwezi huu wa 7 tuhudhurie kwa wingi kabisa kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama kuwasapoti vijana wetu hawa kwenda kutimiza malengo yao, kuhakikisha kwamba mikanda yote 8 hii inakwenda kubaki katika ardhi hii ya Tanzania. Mimi kwa nafasi yangu kama mkurugenzi mtendaji nawashukuru tena kwa kuja, mmeacha kazi zenu mkatukimbilia sisi, na kushukuruni sana. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Omari Clayton, kama alivyowahi kuzungumza msemaji wa Mafia Boxing Promotion. Tuko hapa, lengo kuu na madhumuni ni kuitambulisha kwenu Knockout ya Mama Season 5 ambayo inakwenda kufanyika pale viwanja vya Posta tarehe 26 mwezi huu. Hii Knockout ya Mama ya raundi hii ni ya kitofauti na ya kipekee kati ya zote zilizowahi kupita hapo nyuma, na nitazungumza utofauti wake ili ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla waone utofauti huu ni wa namna gani. Ya Knockout ya Mama Season 5 ya mwaka huu tutakuwa na mapambano yasiyopungua 10, lakini kubwa zaidi kati ya hayo 10 yote ni mapambano international, na katika hayo international mapambano 8 yatakuwa ya mikanda. Hii haijawahi kufanyika hata siku moja kwa promotion yoyote kutoka nchini Tanzania kuandaa mikanda 8 kwa usiku mmoja. Na kati ya mikanda hiyo, mikanda isiyopungua 6 ni mikanda international ambayo imewahi kuchezewa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Na mapambano hayo ambayo tunakwenda kufanya Knockout ya Mama Season 5 ya tarehe 26 pale viwanja vya Posta, tutakuwa na mabondia kama wafuatao. Ibrahim Mafia atacheza na Aliu Bamidele kutoka Nigeria, lakini pia atachezea mkanda wa WBC Africa Bantam Championship round 12. Lakini pia Salmin Kasim Mizinga, huyu wote tunamfahamu shughuli na kazi yake akiwepo ulingoni, anacheza na Damian Zanu kutoka Guinea. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa WBO Youth International Bantamweight round 10, atachezea Kalolo Amili, shughuli yake tunaifahamu, awapo uwanjani anakuwa ni simba ambaye aliyejeruhiwa. Atacheza na Jonathan Kasheta kutoka Namibia. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa light heavyweight round 8, atacheza Asemale Welem all the way from South Africa, atacheza na Idou Rashid kutoka Nigeria. Lakini pia tutakuwa na mkanda wa PST light heavyweight round 8, atacheza Frank Shagembe na Sajad Meirad kutoka Iran. Huyu Frank Shagembe aliwahi kucheza pale viwanja vya Superdome Masaki, na shughuli yake wote hapa tunaifahamu. Tunamleta kwenu kwa wale wote ambao hawakuweza kumuona pale Superdome, atakuwepo viwanja vya Posta tarehe 26 ili muweze kujithibitisha uwezo wake ni wa namna gani. Lakini pia tutakuwa na bondia anaitwa Idi Pialali, atachezea mkanda wa PST welterweight round 8, atacheza na Limbani Masana kutoka Malawi. Lakini pia kutakuwa na bondia Twaha Kasim Kiduku From Morogoro. Huyu wote tunamfahamu, atachezea mkanda wa PST Super Middleweight round 8, atacheza na Alik Mwenda from Malawi. Lakini pia tutakuwa na bondia Yusuf Changarawe atacheza na William Shedi, watachezea mkanda wa TPBC Light Heavyweight round 8. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa UBO kwa maana International Super Flyweight round 8, atacheza Abraman Magoma. Huyu ni Jevonta wa Bongo na shughuli yake wote inatupendeza awapo ulingoni. Atacheza na Muhammad Sadiq from Pakistan. Lakini pia atacheza Kato Machemba, atacheza na opponent kutoka Namibia. Tutakuwa na Saidi Hakim atacheza na Bakari H Bakari from Tanzania. So tumefanya haya kama Mafia, lengo kuu na madhumuni ni kuifanya boxing ya Tanzania iende mbele zaidi.
Nachotaka tu kuwaambia ndugu wa Tanzania, mashabiki, tumejipanga vizuri sisi kama Mafia Boxing Promotion na sisi kama mabondia kwenda kulifanya pambano liwe bora zaidi katika tarehe ya 26 mwezi huu wa 7 katika viwanja vya Science Kijitonyama.
Bwana, mi maandalizi yangu ni mazuri chini ya fight yangu ya tarehe 26 ndani ya Kijitonyama. Nimejiandaa vizuri mpaka sasa. Yaani hapa sina mazungumzo mengi ya kuambia Tanzania, ila siku ya tarehe 26 kazi itakuwepo. Yaani bora kufa kuliko unyonge, nyuma mbali mbele mbali. Kama kawaida hakuna mtoto mdogo kumtoa mandazi, sote watu wazima. Kwa maana bondia anatoka Namibia akafanya mazoezi na mimi nimefanya mazoezi, ya shughuli itaenda kuonekana siku ya tarehe 26.
Ni wengi walikuwa wananitafuta na wananijua au wananisikia, walikuwa hawajawahi kuniona. Mwenye kazi kaja kazini kwake. Ninaamini kwamba tutafanya kazi. Nimetumwa na jeshi langu na taifa langu nije kufanya kazi na nitafanya kazi. Napenda kushukuru uongozi wangu wa jeshi kazini kwangu. Napenda kumshukuru mkuu wa majeshi kwa kunipatia kibali, kwani bila yeye nisingeweza kucheza hii mechi. Ila nasema kwamba mwenye kazi kaja kazini kwake, sina maneno mengi.
Kwa upande wetu kama makocha, niseme kwamba maandalizi tumeshakamilisha 100%. Kila kitu ambacho kilitakiwa bondia afanyiwe, alitakiwa apewe kwa ajili ya mechi ya tarehe 26 pale viwanja vya Posta, basi mabondia wote wamefanyiwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania kwamba tunakwenda kugombania mikanda takriban 8, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kama walimu, hatuhitaji kuona hata mkanda mmoja ukiondoka ndani ya ardhi ya Tanzania.
Wow, nice.
Na kwa maandalizi ambayo tumewapa mabondia wetu, napenda niwahakikishie Watanzania kwamba hii mechi si ya kukosa, kwa sababu burudani yake ni babu kubwa.